Kama mimi.
Hiyo nyumba ya nani? Ni ya nani?
Yangu.
Nyumba yako? Yaani umeinvest? Ndio kwa sababu unanitumia pesa kidogo. Hii ni kiti yako.
Si ndio?
At least wanaume wakifanya kitu, wakiinvest wakifanya kitu ya maana. Si kuweka tu pesa na hakuna kitu ya maana unafanya. Kugawa tu wasichana huku nje na pombe. Unajua ukienda kwa nyumba ya mtu utapata hakuna kitu wako nayo na unashangaa kupeangi pesa anaekanga wapi. At least wewe babe. Hiyo yote ni meza. Sasa mimi babe nabaki hapa, naenda nyumbani ama nabaki hapa? Kwanza acha nifunge. Mimi sitaki majirani. Nini nini? Ile letu anaekanga hapa kitembe. Oh. Na sasa hii ni ya?
Mimi nakusikiza wimbo.
Kai, utanifundisha tu.
Nifanye.
Hizi pesa ni zangu.
Si zako, achana na.
Kwani tunaishi hapa wangapi? Tunaishi tu wawili. Na chako si ni changu. Na changu si ni changu. Sawa.
Sawa.
Aki babe, iko sawa sana. Sasa leta chakula tukule, leta chakula. He, acha mimi nitaendea hiyo chakula.
Instead, your Abba will provide beautiful, lovely items. Who, Abba? Yes, of course, me. Your Abba, yes. The other night, you all made me realize my mistake.
Ah.
And I changed. And Ismail has the biggest contribution in this changeover.
I no dey hear word.
Ismail?
I get coconut head.
Hey.
What?
I get big ear, but I no dey hear word.
Say Sakina, But why paint the house again? We just got it painted on Diwali. But Eid is coming up, son. Our Eid? And as you said, millions of goats are sacrificed on Eid. One more.
Bado uko na TV kubwa.
A difference. Eh? Look, see, I have even installed a statue for the goats.
Onyesha TV itakuwa imetoka.
Sio mimi, ni TV.
And son, don't forget to bring Sakina over for Eid. Of course. Who is that? Your fiance. My fiance, Sakina. But you can't come over, Uncle. Why? She has gone for Hajj to Patiala.